Nimefuata kiunafiki, anajua mimi kama mlunga mkulu mlunga mkulu na mwaga mlunga mkulu mlunga mkulu.
Hey, we dada.
Eh?
Kimeanzaje?
Mm?
Umekujaje tena hapa? Ni kwamba siku ile hujakoma ama kitu gani?
Ah ah.
Hivi kwani lakini dada upoje? Mbona unakuwa yaani si una mambo gani? Upoje dada kila siku kuanga wewe? Afu mapema leo mchana huu. Kwani upoje lakini?
Mm.
Eh? Mbona sikuelewi? Siku ile hivyo hivyo. Yaani kwa hiyo wewe maisha yako kila siku ni kunifuatilia mimi. Kwa mimi yani mimi nakuaje mimi kwenye maisha yangu?
Nisamehe.
Sio nisamee ndio ninakwambia kwa sababu gani mchana kweupe unakuja kuanga kwetu? Eh? Kila siku ni mimi, kila siku shida mimi. Eh? Unanitafuta unataka nifanyeje? Uniue? Unaitaka roho yangu? Dada samahani, umesikia? Tunapoendea sasa sio maisha. Nije nikufanye kitu kibaya saa hizi hapa unitafutie heka heka. Mimi sipo kama wewe masuala ya kuanga wanga haya. Mimi nina action. Nitakufanyia kitu kibaya wewe dada.
Nisamehe.
Sio nikusamee, nikusamee kitu gani nachokuja kukusamee? Hivi mikaka vyako na hivi majani umeleta vya nini hapa? Eh? Ili iweje yani kuleta matatizo? Nikufanyeje wewe dada wewe? Mtu mwenyewe ushajiishia hapo. Nitakacho kufanya chochote mimi sasa sitapekwa kusegelea mimi. Eh? Nikufanyeje yani mpaka natamani hata nikung'ate sio nikufanyeje? Kwani upoje wewe dada? Eh?
Nisamehe.
Yaani wewe
Nisamehe.
kija nitakunyonga wewe. Hivi kwani upoje maisha gani hayo eh? Ndio kumelisi kwa mama yako? Njoo hapa. Simama hapa. Nimejua hapa simama hapa. Simama hapa niite mama, afu nitakuonyesha wewe. Mama. Kwanza mama wa nini? Mama kwanza wa kazi gani? Hivi leo mimi nikufanyeje? Niambie kwanza nikufanyeje? Njoo. Nikufanyeje?
Nisamehe, nisamehe Salama, kweli nisamehe. Mwenzio nisamehe Salama.
Jamani, kwema? Kwema?
Kwema.
Kama kawaida.
Hamna cha kawaida, maana namuona yule kwa nguo nyeusi na nguo nyekundu utasema sio anatoka kwenye kupunga kitu gani?
Hadija vipi?
Safi.
Safi?
Eh, eh.
Uko poa? Leo umerudi tena.
Nabahatisha tena ndugu mtangazaji.
Bana mtazamaji, sisi bana tumewafuma hapa kidogo tumeitwa na mama yetu Mama Salama, kumbe kaamua kumwachia binti yake leo ayamalize bana, lakini tunaona binti kaamua kuyamaliza mwenyewe. Salama vipi lakini?
Hapa mna hata cha uvivu, umetuona tena tupo wazima sawa, tunashukuru Mungu. Ila huyu dada nakuomba uniulizie saa hizi saa 7 mchana anakuja kufanyaje jamani kwetu? Mimi zenu mbona mimi nachoka, huyu dada nimfanyeje?
Hadija, shida ni nini? Mapenzi au kuna shida nyingi ambayo inakusumbua kuhusu haya mambo?
Yaani mimi ukiachana na mapenzi na hasira kweli, siku ile mama Salama alinipiga.
Alikupiga?
Mm.
Salama, unasikia hayo mambo?
Sasa nasikia ng'ombe Mama Salama akampiga. Kwa hiyo sasa anakuja sasa hivi kuanga mchana huu ili we
Lakini kwa hiyo Hadija una hasira. Mbona Salama saizi amekupiga? Una hasira tena?
afanye hasira yake tena niwangie kama kawaida yake hapa.
Hadija, vipi lakini umejidhatiti kweli au kuna shida yoyote hapo inaendelea?
Mm. Lakini kwani hamtaki kumwacha Juma wangu huyu? Kwani hamtaki kumwacha Juma wangu huyu?
Hai bana mtazamaji, kumbe sababu ni Juma bana. Sababu ni Juma. Juma ndo anayesababisha dada kidogo anabadilika, anachanganyikiwa, anaenda huku na huku. Kumbe sababu imeshajulikana bana. Lakini anyway, Salama vipi lakini?
Safi.
Kwa unavyosikia analalamika kuhusu Juma, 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 Juma. Juma yumo ndani? Yumo ndani?
Aka Juma kaenda kwenye mahangaiko yake. Na ninachomwambia huyu dada jamani, kwani wewe hivi ukipitaga babani utongozwe? Eh? Una nyota ya kutongozwa? Sasa kama una nyota ya kutongozwa, sema tu nifuate mimi msichana mwenzako. Umeshaona? Bwana ye Salama kuna hichi na hichi ndio kuna nisibu. Useme nikoshete hiyo nyota na sikufichi. Huo uchai wako utakufanya hivyo hivyo utakaa hivyo kisa utakuja kufuata umeza wapi. Na Juma mimi ndo simuachi kwa taarifa yako. Kama unafanya huo uchai wako mimi sio mchawi, ila tutaonyeshana. Ndio kila siku itakuwa kazi ni hiyo hiyo. Na leo hapa barabara nzima atakujua wewe. Maana si unajifanya kila siku nyinyi, sisi tushazoea, mshazoea kufanywa hivyo. Sasa leo ninapokuambia leo hapa, kwanza kuna watoto kibao nitawaandaa.
Salama, nisamehe.
Sitaki. Leo siku ya ngapi? Mara ya ngapi?
Nisamehe. Nisamehe.
Jamani majirani!
Salama, kwa nini msiongee kwanza?
Hey.
Kwa nini msiongee kwanza kabla mjaita watu, kwa nini msiongee kwanza mkaa nani?
Tuongee kitu gani babu? Tuite majirani hapa wamuone. Tuyamalize kitu gani hivi? Nikuulize mtangazaji, ukifanyiwa leo utafurahi?
Inategemea na shida alionayo. Ameonyesha kwamba ana shida.
Shida, shida.
Ameniloga mara ya kwanza nipo ndani sijielewi. Mimi mwili unaniuma, unaniambia shida. Leo kaja kunifanyia. Je, ningeugua kweli ungeniambia tena ni shida?
Labda tumuulize hiki alichokuwa anakifanya kina maana gani labda sana.
Muulize.
Hadija, vipi lakini?
Be. Yaani mimi nataka nimrudishie ule ugonjwa wake kuparalaizi, kama angevuka tu hapa
Oho.
Nishavuka.
Amevuka sasa inakuwaje?
Hajavuka maana silikuwa na humu dawa zipo humu, hizo zingine hazina maana sana. Lakini dawa zenyewe maalum ni hizi pembeni pembeni.
Oho, Salama. Hayo unasikia lakini?
Sasa umeona? Umeyaona?
Hadija, nani amekutuma lakini?
Mimi mwenyewe na kichwa changu, Mama Hadija hawezi kunituma vitu kama hivyo.
Mama Hadija yeye yupo wapi?
Mama Hadija ni mwacha nyumbani anapika ugali.
Anapika ugali. Umemwaga unaenda wapi?
Mimi mkubwa siwezi nikamwaga kila safari yangu.
Na hizi nguo kipindi umevaa umevalia wapi? Nyumbani unaondoka au
Nimekuja na posho nimeificha pale kwenye kiroba kile pale.
kwa ukavaa? Kwa hiyo umekuja kienyeji tu, yani haukuja kama mnavyokujaga siku zote.
Nimekuja na nguo yangu ya. Kwa nimeondoka kwa mama, nimevaa nguo yangu hii, gauni yangu hii.
Jamani.
Bana mtazamaji, hiki ndio kinachoendelea. Sasa kwa nini umevaa nguo juu yake na ili hali ndani una nguo? Kwa nini?
Hizi ndo nguo zangu za kazi.
Nguo za kazi zinakusaidia nini labda?
Yaani ndo tulivyozoea tu, yani kama ndo mila zetu
Ndio mila zenu kwamba kuvaa nguo nyeusi na nyekundu.
na nyekundu.
Sasa hii inakusaidia nini nyekundu, nyeusi?
Yaani sawa sawa, yani kama ni mila zetu lazima tufanye vitu kama hivi yaani kama tunaenda kufanya kitu chochote kibaya lazima tuvae mavazi haya.
Bana. Tunajua watu hawaonekani. Wewe kwa nini unaonekana sasa? Wachawi wengi huwa hawaonekani.
Mimi sasa hivi sina nguvu sana.
Hauna nguvu. Zimeenda wapi?
Toka kipindi kile yule mganga alipochoma lile koba, hatujaenda tena Mwanalumango.
Sasa kama hauna nguvu kwa nini unalazimisha kufanya haya mambo?
Mimi nabahatisha tu hivyo hivyo.
Kwa kumbe unaenda kwa kubahatisha. Salama, unamsikia mwenzio?
Yaani maana nilivyokasirika sasa nifanyeje huyu dada? Sasa ni kwa sababu gani? Ndio mimi naomba kwa sababu gani? Kama una nyota sema tukuoshe nyota dada.
Hadija, umesikia hayo mambo?
Salama, sababu unaijua. Kwa nini usiachane na Juma? Mimi ukiachana na Juma sitakuja tena kuangia wala kukusumbua wala kufanya kitu chochote. Niachie Juma wangu salama. Ukimwacha mimi sitofanya chochote. Kila mtu atakaa na amani. Lakini kama hutomwacha ndo matokeo yake ndo kama haya tutaendelea.
Sikia nikwambie sasa nini nalokuambia. Juma kumwacha shoga yangu si. Na Yesu ajifa uanga wako uchawi wako utaki. Huo uchawi wako huo nakukwambia huo utauacha baina yangu mimi. Umesikia? Uchawi wako dada hapa utauacha, Juma kumwacha mimi simuachi. Si umenielewa? Habari ndio hiyo. Yaani kuanzia leo nikupe tu somo ndio hiyo.
Lakini Salama, nataka nikwambie wewe kama mwanamke mwenzangu, naomba usinifanyie hivyo Salama. Badilika basi, niachie huyu mwanaume mwenzio.
Sasa nikuulize swali moja. Mimi wewe na Juma, mimi nilikopo mimi nimekuandikia talaka wewe? Hao nilikopo mnapogombana na Juma mimi nilikopo ndani? Yule kataka pumziko la moyo kaja kwangu kapumzika. Sasa dada, tuache, mbona ni kitu cha kawaida. Meli kama meli mtu unaipanda, ukitoka hapo kutaka kwenda South si unapaka hata sijui mwezi sijui wiki ngapi. Lakini unaposhuka unaifanyaje? Unaiachia ngazi ile meli, unarudi kwenu. Kwa hiyo hata wewe nikupe tu somo moja. Yule baba muache, mimi sasa hivi yani nizamu yangu mimi sasa hivi kwako kumekaa baki, niache mimi niendeleze maisha yanaendaje. Tumeelewana?
Hadija, hayo unasikia lakini?
Salama. Yule mimi Juma kanivunja yule. Ndo mwanamume wangu wa kwanza mimi. Sijajua mwanamume zaidi ya yule. Yule mimi ndo kaniharibia usichana wangu.
Basi ndio nakwambia hivi, kama uelewi sasa hivi nikwambia siku moja, acha uchawi, acha kila kitu, nakupeka hata kimboka hapo. Utavaa vizuri ndio kupata mabwana utaenda kutulia nao. Maana kulifuatafuata na uchawi sitaki. Sasa nikuulize swali moja. Kwa sababu gani usimloge Juma arudi kwako na loga mimi? Ni kwamba nyota zetu zimeendana au?
Bana mtazamaji, hapa ni Hadija pamoja na mwenzake Salama wakiwa leo amekamatwa tena kwa mara nyingine bana. Sisi ngoja tuendelee kupiga nao story, tutakujuza nini kinachoendelea. Asante kwa sasa.